Ndani mwao utumwa ulikuwa hakuna, na ndio maana tunamwona Kalebu na Joshua na wale waliozaliwa njiani wanafika katika nchi ya nini? Ya Kanaani. Mimi na wewe tunatazamia kwenda katika nchi ya mbinguni. Je, tunaweza? Tunaweza. Shikane mikono tuhakikishe kwamba tunaenda mbinguni. Amen.
Amen.
Hey, kama una mke wako hapa, mume wako ulimwacha nyumbani, mke wako ulimwacha nyumbani, mtoto ulimwacha nyumbani, si nani umemwacha nyumbani, nenda kamwambie mpango ni kwenda mbinguni. Kwa nini ulikuja kombolewa fikira bado mpaka leo? Kwa nini unawaza tena huko kurudi nyuma? Ni muhimu sana. Ukiona Mkristo namna hii anawaza, ujue amekombolewa akafanyika kuwa Mkristo, lakini fikra yake hajakombolewa, hajapata uhuru wa fikra bado. Hawezi kumwacha Mungu, hawezi kuacha ibada, alafu kisha hawezi kuacha kuwa mwaminifu na kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ukijaribu kuangalia hawa jamaa wana wa Israeli walisahau viboko, mateso kule utumwani, waliteswa kwa miaka mingapi? Miaka mingapi? 400. 400. Walishasahau miaka 400. Yaani wameteswa miaka 400, viboko, rungu zile, buti zile, kwa sababu walikuwa chini wanateswa mpaka Mungu akaonea huruma akaamua kwenda kuwaletea ukombozi kule. Hao yani wakasahau haya mateso yote, lakini walichokumbuka sufuria la nyama. Ndivyo ilivyo. Mimi leo mimi naweza nikawa Mkristo, mwisho wa saa ninapokutana na changamoto kidogo tu, ni rahisi kwanza kukumbuka mambo yangu ya nyuma, alafu kisha nikamwacha Mungu. Maana yake ni kweli nilikombolewa kimwili, nilienda nikaoshwa, nikadumbukizwa kwenye maji, lakini fikra zangu, dhamiri yangu ililenga nini? Ni hatari, ni hatari sana, ni hatari sana, ni hatari sana. Na ndio maana Wakristo wengi hurudi kwenye dhambi kwa sababu ya mioyo ya fikra zao hazijabadilika bado, bado hazijabadilika. Kwa hiyo usimwangalie Mungu kwa kupitia matatizo yako, yaangalie matatizo yako kupitia uwezo wa Mungu. Yaani matatizo yako unapoyaangalia, yaani usimpime Mungu kulingana na matatizo ulionayo, mpime Mungu kulingana kupitia yale matatizo, ndio upate mlango wa kutokea. Kwani si Biblia inasemaje? Biblia kwani inasemaje? Mungu aweze kutupa majaribu alafu asifanyaje? Asiweke mlango wa kufanyaje? Wa kutokea. Kwani si ndio Biblia inazungumza? Kwa nini wewe ukate tamaa ukumbuke sufuria? Au Waisraeli wakakumbuka sana sufuria nyama kule. Pata picha kwa nini Waisraeli wanasema kwamba bora turudi tukafia kwenye masafuria nini ya nyama. Lakini tunakuja mwisho, wanapoenda kule mbele wanajitokeza majamaa sasa. Wakina Kora hawa, Dathani hawa wanajitokeza mbele, wanajaribu kuwashawishi watu kwamba jamani, hii safari ya kwenda Kanaani ni ngumu sana, hatuwezi kutoboa. Na ndivyo Biblia inavyosema, wote ambao sio waaminifu na wanaojitahidi kuwa nje ya mpango wa Mungu, Biblia inasema siku ya mwisho watakosa kuzawadiwa uzima wa milele na watakuwa katika sehemu ya ziwa la nini? Lakini tatizo fikra, fikra. Kwa sababu hakuna jambo linaanza bila kulifikiri kwanza. Unapolifikiri moyo unapokea, moyo ukipokea unakwambia twende sasa, afu ndio inaenda kwenye vitendo. Fikira kwanza. Kwa hiyo ukikutana na Mkristo ambao yani yeye ibada haoni ni kitu, yani haoni kuwa ni kitu, ujue bado ana tatizo la fikra, hajakombolewa fikra, mawazo yake bado ni hasi, dhamiri yake ile wakati anabatizwa, Biblia inasema dhamiri lazima iwe njema, imani yetu iwe safi mbele za Mungu. Kwa hatutakiwi kuogopa kwa sababu ya changamoto. Changamoto sije kukufanya wewe ukaamua kukumbuka sufuria la nyama, haifai. Ndani mwao utumwa ulikuwa hakuna, na ndio maana tunamwona Kalebu na Joshua na wale waliozaliwa njiani wanafika katika nchi ya nini? Ya Kanaani. Mimi na wewe tunatazamia kwenda katika nchi ya mbinguni. Je, tunaweza? Tunaweza. Shikane mikono tuhakikishe kwamba tunaenda mbinguni. Amen.
Amen.
Hey, kama una mke wako hapa, mume wako ulimwacha nyumbani, mke wako ulimwacha nyumbani, Mtoto ulimwacha nyumbani, si nani umemwacha nyumbani, nenda kamwambie mpango ni kwenda mbinguni. Kwa nini ulikuja kombolewa fikira bado mpaka leo? Kwa nini unawaza tena huko kurudi nyuma? Ni muhimu sana.